As you know kwamba Nigeria ni watu ambao mziki wao uko na linki ya juu sana hapa Afrika, ukizingatia kwamba majina mengi makubwa hapa Afrika yametokea Nigeria. Ukimwangalia wakina Wizkid, wakina Burna Boy, wakina Joeboy, wakina Fireboy, wakina Rema. Sasa leo nimekuandalia orodha ya wasanii ambao wako na umri mdogo sana nchini Nigeria, lakini ni watu ambao wanafanya vizuri sana katika hii game ya mziki wao na wanafanya mziki wa aina ya Afrobeats. Tuanze na huyu hapa kabisa, kwa jina lake halisi anaitwa Joseph Akinwale ambaye sisi tunamfahamu kama Joeboy. Joeboy bwana, yeye bado ni mdogo sana na nimekuwa nikifuatilia hapa, alisainiwa Wana Music kwa ushirika wa record label ya Young Legend kupitia kipaji chake ambacho kilitambulika zaidi mwaka 2017 kupitia shindano la mpango wa Empower Africa Talent. Joeboy bwana, yeye alizaliwa mnamo tarehe 21 mwezi Mei mwaka 1997. Toke kwa huyo hapa, twende kwa mwingine hapa ambaye yeye anafahamika kama Fireboy. Yeye jina lake halisi kwa unaweza ukatumia zaidi ya sekunde 30 kulitaja. Jina lake linasomeka Adedamola Oyinyalola Adefolala. Kumradhi, nitakuwekea linki pale kwenye description, utaliangalia jina lake vizuri kabisa. Anaitwa Adedamola Oyinlola Adefolana. Yeye ni Fireboy. Yeye bwana ni mtunzi wa nyimbo na ni mwimbaji. Amezaliwa tarehe 5 Februari mwaka 1996 na amekuwa Nigeria kwa muda mrefu, amekuwa akiimba na alianza muziki mwaka 2014 na amezaliwa huko Nigeria. Yeye bwana mpaka sasa hivi ana miaka 28. Watatu ni huyu hapa anaitwa Davine Ikuboni. Davine, kumradhi, anaitwa Davine Ikuboni Rema, alimaarufu kama Rema, tunamfahamu kama Rema. Ambaye bwana yeye amekuja kuibuka na kitu kikubwa sana ambacho kinasumbua vichwa vya watu wengi sana hapa Afrika, nafikiri na Marekani kwa ujumla. Na yeye ameisha weka rekodi kubwa ya ngoma yake ya Calm Down imekaa karibu wiki 58 kwenye chart za Billboard za Afrika pamoja na Marekani. Davine Ikubor au Rema, yeye ni rapa kutokea nchini Nigeria na amezaliwa tarehe 1 mwezi Mei mwaka 2000. Yeye ni mtoto wa 2000 bwana. Ukisikia Bongo anakuambia watoto wa 2000, yeye ni amezaliwa 2000. Ni mwimbaji pia ni mtunzi wa nyimbo na alipata umaarufu kupitia wimbo wake wa Dumeba ambao ulitoka mwaka 2019, na mwaka huo bwana alitia saini record label ya D'Prince Jonzing World, na mwaka 2002 alitoa wimbo wa Calm Down ambao mpaka sasa umempa jina na kutambulika karibu dunia nzima. Wimbo huu una zaidi ya watazamaji milioni 550, na ukumbuke kwamba wimbo huu pia ameufanyia remix Selena Gomez, mwimbaji kutokea nchini Marekani. Pia umeshika nafasi ya tatu kwenye chati za Billboard na kuongoza chati za Afrobeats Marekani kwa rekodi zaidi ya wiki 58. Mwingine huyu hapa tunamfahamu kama Ayrastarr, yeye anaitwa Oyinkansola Salah Aderibigbe. Anaitwa Oyinkansola Salah Aderibigbe. Yeye amezaliwa tarehe 14 Juni mwaka 2002. Huyu sasa ndiye mdogo zaidi, ni mtoto wa 2002. Umri wake yeye mpaka sasa hivi ana miaka 21 tu. Yeye bwana Ayrastarr, kabla ya kuwa mwanamuziki alianza kuwa mwanamitindo wa mavazi akiwa na umri wa miaka 16. Fikiria bwana, wewe ulivyokuwa na umri wa miaka 16 ulifanya nini mtazamaji? Yeye Ayrastarr binti kabisa huyu akiwa na miaka 16 alikuwa ni mwanamitindo wa mavazi, na sasa hivi amesainiwa na Don Jazzy kupitia Mavin Records. Amekuwa ni mwanamke wa kwanza barani Afrika, narudia tena, amekuwa ni mwanamke wa kwanza barani Afrika kuwa na views milioni 100 ndani ya mtandao wa YouTube kupitia nyimbo moja, yani single moja, sio nyimbo zake zote za YouTube, yani ni nyimbo moja tu. Amekuwa ni mwanamke wa kwanza kupata views milioni 100 kwa muda mfupi kupitia nyimbo moja. Nini maoni yako mtazamaji kwenye comment section? Niandikie hapo.